Hello guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. We're here to bring you stories in our Kenya football, just from grassroots development to international league. And today I'm lucky to have my friend here, Francis Odemba. Jiintroduce wase wakujue.
Hi guys, my name is Francis Ochieng Odemba. Mi ni mchezaji, nimekuwa mchezaji.
Odemba, hii journey ilianzia wapi?
Hii journey ilianza nikiwa primary pale Obama Primary huko Migori County.
Okay.
Hapo ndo nili identify kumbe niko na talent. Although wazazi walikufanga kitambo.
Oh, iza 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 iza.
So unapata santi. Unapata unaishi na watu tofauti tofauti. So ile time huwezi jua. Lakini baadaye kuna marafiki zangu walikuwa wananichukuanga pale, tunaenda pale, nikienda pia kuwatch game, wale wakubwa kubwa walikuwa wananifurahisha.
So hapo ulikuwa unaishi na nani hiyo?
Hapo nilikuwa naishi na relative tu, sister wa mamangu.
Okay. Okay.
Juu alikuwa yeye pia alikuwa ameoleka karibu na nyumbani kwetu sasa.
Oh. Okay.
So baada ya nini pale wazazi kukufa, nilikosa mtu mwenye tunaweza ishi na yeye.
Oh.
So ilibidi niende tuishi na huyo sister mamangu.
Mlikuwa wangapi?
Kwetu tulikuwa watano, wasichana wawili na vulana watatu. Na
Na wewe peke yako ndio ulikuwa unacheza mpira?
mi ndo mchezaji, nilikuwa mchezaji na mi ndo last born kwetu.
Kijana wa mwisho. Okay.
Yeah.
So ulianzia ukiwa primary?
Nilianza primary, nilikuwa hata mbio, yani sport zote. Nilikuwa nacheza futa na pia nilikuwa nacheza hii netball.
Okay.
Mi nilikuwa talent, multi talented.
Multi talented. Wanamuitaga kiraka.
So nilikuwa nacheza kwa netball, nilikuwa nacheza hapo mid 6. Hapo ndo nilikuwa napiga vizuri. Haya, ukifika kwa mbio pia nilikuwa nachukuanga 100 meters, 200 meters na mimi ndo nilikuwa hapo zonal, mimi ndo nilikuwa kusema pale.
Hapo primary.
Mpaka wakanipatia jina ya Bajaji.
Ah. Oh.
So football pia nimecheza cheza pale primary na mpaka unajua sasa ile enzi ya kitambo ulikuwa unachaguliwa mchezaji primary. Ukicheza vizuri hivyo hivyo mpaka mnaanza zonal hivyo hivyo mpaka mfike national.
Okay.
Lakini singeweza kufika national, mimi nilifika mpaka Provi.
Provi
Hapo ndio nilifikia sport yangu ya primary.
ya primary.
Yeah.
Lakini uko uja specialize na boli, ilikuwa ni activities tofauti tofauti.
Hiyo ilikuwa mambo ya football. Unajua kama mbio inakuanga kama term 1. Alafu term 2 inakuanga I think term 1 inakuanga mbio, alafu term 2 inakuanga sasa football.
Ah. Okay.
Yeah.
So after high school, after primary?
After primary ndo nikajoin shule fulani. Hiyo wakati pia nilikuwa primary, nilikuwa naenda kutrain na Sony Sugar.
Sony Sugar. Okay, hapo Awendo.
Under hapo Awendo, under coach Francis Baraza. So huyo Francis Baraza alikuwa ananionanga, unajua nilikuwa goalkeeper. So unapata ma time yenye makeepers wanatrainishwa na Odhis Boko, mimi pia na train nao. Unaona, wananiweka pale. So nikipata kama maybe hao senior players kama maybe wako na game Saturday, mimi nawekwa kando. Kuna goalkeeper alikuwa anaitwanga Aire, Collins Omondi.
Okay. Hapo uko primary.
Nikiwa primary. So naendanga kutrain na senior team ya Sony Sugar.
Oh.
Sasa nilikuwa na train train, unajua ma goalkeepers pia ni changamoto, si wengi sana, ni ngumu sana kupata nini.
Good.
Sasa niliambiwa mimi ni train na senior team but at the same time nacheza youth team ambapo inaitwa Sony Youth. Sasa Sony Youth tulikuwa na head coach anaitwa Salim Babu.
Oh. Hiyo time Sony ilikuwa inacheza ligi gani?
Hiyo time Sony senior team ilikuwa inacheza Premier League.
Oh.
Kenya Premier League.
Hapo uko primary.
Na niko primary, so nilikuwa na train nao wakiwa nini, nikiwa primary nilikuwa na train nao na mimi nilikuwa nacheza youth team, but training nilikuwa na train na goalkeepers wale wa senior team.
Okay. Oh. So ulikuwa una train nao, hawakuwa kupika kitu?
Hapana, sikuwa napata kakitu, but nilikuwa na pia na saa zingine unajua nilikwambia saa zingine yani mimi sikuwa na wazazi. So saa zingine mimi nilikuwa wachezaji walikuwa wananiita pale, naishi nao. Nawasaidia kama kufua na wafulia, unaona, nikishawafulia mtu kama Ire alikuwa amenichukua kama kijana wake. So namsaidia kufua, tunaishi naye, ananituma town hivyo hivyo hivyo. Hivyo ndo nilisurvive nao wachezaji mpaka nikafika nika join secondary.
Oh.
Hata secondary mwenye alinipeleka secondary school ni Baraza. Alisema huyu kijana, nilienda nikamwelezea nikasema mimi kwanza ya kwanza nilipeleka Kisumu Day.
Ulienda secondary wapi? Okay. Kisumu walikusupport kwa sababu ya football.
Kwa sababu ya football ambapo coach Baraza ndiye alinipeleka pale nikaenda trials na nilienda pale nikachukuliwa. So nilikaa kidogo kitu kama term 1 na term 2 maisha nilemea kwa sababu pale pia ilikuwa mbali juu ya mambo ya transport na ni mimi tu. So inabidi saa zingine nikikuja huku na hustle.
Sasa Kisumu Day hakuna boarding.
Kisumu Day iko na boarding. Jina ndio Day lakini boarding iko na pia day scholars pia wako.
Okay. So ulikuwa unaishi shule?
Nilikuwa naishi shuleni. Nilikuwa naishi shuleni.
So umechukuliwa kwa sababu ya football.
Mimi nilikuwa nimechukuliwa kwa sababu ya football. Ndio nikaenda nayo. Alafu baada ya hapo nikakuja mahali kuna mwalimu alinifuata mpaka nyumbani.
So hapo Kisumu Day ulikuwa uko kwa school squad.
Nilikuwa kwa school team but nilikuwa second goalkeeper.
Okay. Ukiwa form 1.
Kuna nikiwa form 1 nilikuwa second goalkeeper.
Ah, okay.
Kuna goalkeeper alikuwa anaitwa Bebeto, alikuwa anatoka Nairobi. Unajua watu wa Nairobi ndio walikuwa kusema pale.
Eh.
So kuna goalkeeper
Oh, umetoka Awendo unataka kujoa kwa goalkeeper number 1.
number 1, so ilikuwa tricky, unaona.
Eh,
So huyo ndo alipewa first keeper.
okay. So ukapiga hapo for how many times?
Nikapiga kama term 1, term 2. Term 2 maisha ikanilemea kwa sababu kupata hata transport utoke nyumbani mpaka Kisumu ilikuwa noma, hauna hata pocket money.
Eh, ilikuwa noma.
So ilibidi kuna mwalimu alinitafuta pale nyumbani.
Shule ndio ilikuwa inakulipia fees, everything.
Shule ndo ilikuwa inanilipia school fee.
Oh. So
So baadaye kuna mwalimu Kanga High School anaitwa Diko Bure.
ulikuwa Kanga? Kanga si ni kubwa kushinda nini? Kushinda Kisumu Day?
Kisumu Day. Kanga is a national school.
Eh, sure.
So Kanga venye mwalimu alinitafuta na nikasema, ah, kama mwalimu ananitafuta na Kanga ni karibu, itabidi nifanye nini? Ni join Kanga.
Niende Kanga.
So mwalimu alinitafuta, akanilipia transport, akanibuyia mpaka box, mpaka vitabu. Nikaenda Kanga.
So kutoka Kanga si Korongo. Kutoka Kanga to Awendo si mbali.
Ilikuwa kitu kama 50 bob.
Okay. So ukaenda ukaingia Kanga form 2 sasa.
Nikaingia Kanga form 1 sasa, si pale nilitoka form, nilipiga pale Kisumu Day term 1 na term 2. Term 3 ndo nikaingia pale Kanga.
Kanga umeingia term 3. Umeingia kwa sababu ya boli, umeingia okay.
Term 3. Nimechukuliwa kwa sababu ya ball. So Kanga pia tukasoma soma, nikasoma soma, maisha pia ilikuwa sasa, nikaenda form 2, form 3 hiyo, form 3. Maisha tena imeanza kuwa noma. Unapata kuna principal anaitwa Gweno. Sasa alikuwa anasema wachezaji lazima kama unataka unaenda form 4 lazima clear full school uniform. Sasa Kanga ndo nikasoma soma, principal akaleta shida akasema ili uende form 4 lazima uclear school fee. So hapo ndio maisha tena ikakuwa noma juu Kanga unajua ni national school. Maisha imekuwa pia magumu juu ule mwalimu pia ako peke yake na wenye alikuwa amesponsor ni wengi pia. So hata sabuni nini nini sasa sina.
So hapo umesoma form, umefika hadi form 4.
Form 1 nilisoma form 2, form 1 ndo nilianza hapo third term na form 2 na form 3.
Eh.
Sasa ile time ile third term sasa inafaa niende form 4.
Which year?
Ilikuwa 2013.
Oh.
2013 ndio sasa nilikuwa form 3.
Okay.
Sasa 2014 ndio niende form 4.
Anasema lazima uclear school
Sasa lazima uclear full school fee.
fees.
So hapo ndo ilinishinda. Nikasema
Kwani Kanga huko anakulipia fee?
walikuwa wanatulipia lakini sasa ni kama waligeuka.
Oh.
Waliruka. Walisema sasa principal, unajua ule mwalimu mwenye alitupeleka pale, yeye alikuwa tu games teacher mwenye alitupeleka pale, lakini sasa principal ndo anasema lazima tuclear all school fee.
Eh. Okay.
So hapo ndo maisha ilinilemea, nikarudi tena ushago nyumbani.
Okay.
Ikabidi ni drop out of school, nikakakaa nikakakaa. Then sasa
Na hapo hiyo moment ulikuwa unacheza mpira?
hapo sasa nilikuwa nacheza tu hizo ma tournament mpira nyumbani sasa, si mambo ya shule. So baadaye ndo sasa kuna rafiki yangu aliniambia kuna team inaitwa St Joseph pale Nakuru. Enda pale, endea ongea na coach. Akajaribu juu chini, akanipatia, akanisaidia namba ya coach. Nikamwambia coach, naweza kuja trials.
So ukapigia coach ukiwa Ocha?
Nikampigia coach nikiwa nyumbani. Akaniambia sawa, unaweza kuja trials, tufanye nini tukuone. Kwanza kuna tournament ya Nakuru Interstate. Hapo ndo tutakuonea. So mi nikafanya nini, nikajaribu jaribu kuongea ongea, kutafuta tafuta pesa na marafiki zangu, nikapata transport kutoka hapa mpaka Nakuru.
Kutoka sasa Ocha.
Kutoka nyumbani Awendo mpaka Nakuru. Sasa Nakuru kuenda pale nikapelekwa pale clubhouse. So si nilikuwa tunafanya hizo manini trials through hiyo tournament. Tuling'ang'ana tuling'ang'ana na hizo tournament ya Nakuru Interstate inakuanga kubwa, watu wa Premier League wako wakina Kalaba, hiyo wakati hiyo enzi ule Owino Kalaba ndo alikuwa kusema pale Nakuru.
Oh, okay.
So alirudi tournament ya nyumbani sasa pale Nakuru Interstate.
Ndo huyo amekuja sasa kijana.
Sasa mimi ndo kijana. Sasa yeye sasa alikuwa opponent.
Ukiangalia pale goalkeeper mwenye ako opponent kwangu pale anaitwa Timo. Timo alikuwa anachezea na Moroni Youth Premier League.
Okay.
So mimi sina jina, sina hata title, unaona.
Una jina. Eh? Kocha amekupa chance ndio hii.
Kocha amenipatia chance ndio hii.
Eh.
Na wao wenye pia ninacheza nao bado siwajui vizuri.
Eh.
So unajua mimi ni goalkeeper, nawauliza tu defenders mnaitwa nani? Juu hili pia unajua unaweza ita mtu nani communication inaweza kusaidia mambo ya communication.
Oh, communication. Eh. Okay.
Yeah. So tulipiga hiyo sasa tukicheza na wakina Kalaba, wakina Timo.
Asa ilikuwa trials ama tournament?
Hiyo ni kama ni tournament lakini ni trials, kama trials wananiona, unaona.
Oh, kuone through your tournament.
Sasa hiyo game tulicheza cheza, alafu sasa hiyo game inakuambia wakina Kalaba ilikuwa sasa semis. Ndio tuende final, ndio tukacheza na wakina Kalaba, Owino Kalaba, opponent yani wase wa Premier League tu.
Okay.
Wakina Rita, unaona. Hiyo enzi Arita sasa alikuwa anacheza wapi? Alikuwa anacheza Sony. Lakini sasa ile mambo ya nini ile window ilikuwa imefungwa, wamerudi nyumbani sasa.
Okay.
So wanachezea hiyo team.
Ndio hiyo finali.
Ndio hiyo sasa semi sasa. Ndio tuwatoe finali sasa.
Semis.
Tuliwatoa nini kwa semis. Tulipiga lakini tuliwin hiyo game. Sasa hapo ndio ikanipatia chance. So
Ulikuwa umeweka clean sheet ngapi hata?
nilikuwa nimemake clean sheet kwa sababu tulianzia mimi niliingia day one wakati hizo ma intergroups, hizo ma groups, group stages kipigwa pigwa, mimi ndo nilikuwa nacheza mpaka tukafika hizo final. So clean sheet nilipiga karibu karibu zote.
Okay.
Juu unajua ile pale mkipigwa mnaendanga, mkipigwa mnaendanga knockout. So nilipiga hizo ma clean sheet karibu zote.
Okay.
Ndio sasa nikaonekana, kocha akasema ni sawa, naweza join coach Buda pale Nakuru.
Alikuwa coach nani hiyo time? Okay.
Ni coach, head coach pale St Joseph. Hiyo wakati walikuwa wanacheza NSL.
Oh.
Yeah.
So akakuspot hapo akabidi amekusign.
Akanispot.
Mkaenda kwa boardroom sasa.
So wakati ulikuwa pale pia magolkeepers walikuwa wengi.
Oh.
After hiyo sasa si watu wameresume sasa, ligi inataka kuanza. Hapo ndo mahali sasa changamoto tena ilikuwa. So unajua mi bado sina ile jina, mi bado ni kijana.
Kijana.
So wale kuna magolkeepers pale wakina, kuna goalkeeper alishikia pale Karuturi wakina anaitwa nani Casillas. Kuna jamaa yani makeepers walikuwa na majina pale. Huyo Timo pia alikuwa ametoka tena huko Moroni Youth. Alikuwa anataka kusainiwa pale, kutafuta chance pale.
Anakuja kutafuta chance. Ah.
So ilikuwa pia changamoto mi pia tena kusainiwa. Unaona, alafu mi pia si wa ile mtaa, si kwa ule wa mtaa wa pale. Ukiangalia ma goalkeepers wengi walikuwa wanatoka pale Nakuru.
Okay.
So tukatrain train nao, tukatrain train nao, maisha tena ikaanza kuwa ngumu. Mimi pia naona unajua ma goalkeepers kwa team hawakuwa wananilipa.
Na hapo ulikuwa wanakulipa? Na ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi tu hapo clubhouse, ilikuwa noma, mimi napigia tu marafiki zangu. Unajua mimi nilikuwa na marafiki. Hey bro, imenilemea leo. Naomba saa zingine ilikuwa noma juu nilikuwa napenda zoezi. Naenda zoezi, nilikuwa napiga zoezi mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Unaona? Nikitrain na sina timu asubuhi, narudi. Ukirudi pale hakuna kitu unaweza kula. Kila mtu si ameenda kwake. Mimi ndo nimebaki pale clubhouse. Unaona? So saa zingine napiga simu na saa zingine nakula mandazi moja.
We?
Unaona? Na nikishakunywa maji narudi zoezi tena. Natulia kidogo, narudi zoezi. Saa 9, saa 10. Naenda napiga zangu. So hapo ndio ilibidi ni train train pale. Hao jamaa ilifika mahali mpaka yule coach sasa hakunisign.
Hapo ulikuwa na ambition ya kucheza timu gani at that time?
Ha?
Ulikuwa na maono ya kucheza timu gani? Yaani kuna timu gani ulikuwa unaangalia hivi unasema lazima hii timu niicheze?
Nilikuwa nime hiyo wakati nilikuwa nimetamani kucheza Ulinzi.
Oh, okay.
Nilikuwa natamani kucheza Ulinzi. So wakati nilikuwa hapo St Joseph ilikataa. Sikusainiwa.
Hukusainiwa. Na bado uko form 3.
Na bado niko form 3.
Form 3.
Na sasa sina otherwise. Unajua hiyo ni kama nime drop out of school venye nilitoka Kanga.
Sure.
So nilienda pale nikapiga tu zoezi yangu, nika zoezi yangu. Kidogo hivi nilikuwa naenda pale kuona pia zoezi watu Ulinzi wakiwa na train pale Afraha Stadium.
Oh, Afraha Stadium. Hiyo time walikuwa na train ya huko.
Wana train hapo. Si unajua Nakuru wamebase, Ulinzi wamebase Nakuru pale Lanet pale juu.
Yeah. Nakuru, that's true.
Lakini mahali walikuwa wana train pale nini wakiwa na game karibu na game, kama wanacheza game Saturday wanashuka huku wana train hapa Afraha ndio wazoee hiyo kiwanja.
Wanakuja.
Ndio nilienda pale nikaongea na jamaa anaitwa Phineas Odhiambo na Jackton Odhiambo, hao wote ni magolkeepers. Wakaniambia bana, kuna trials ya under 20 Ulinzi.
Okay.
Kama unaweza make, mimi naweza organize kwa sababu pale barracks huwezi pita tu hivyo hivyo.
Ah.
Mimi nita make sure wakati utakuja utanipigia simu. Simu hata sikuwa na, nilikuwa na simu ya button, hiyo simu betri yenyewe hata ni shida. Unaona?
Unaona? Ukinini pale kusave hiyo namba pia ni shida juu betri inaenda off anytime.
Inaweza
So ilibidi ning'ang'ane ning'ang'ane na ni save hiyo, hata sikufungua hiyo simu. Nikasema kwa sababu hii namba inaweza potea na maybe nikienda nipande gari mpaka huko Lanet na za simu inaweza enda off na venye.
Kwa hivyo ukaizima.
So nikaizima.
Utaifungua ukifika.
Akaniambia sasa kesho kuna trials under 20. Nikasema kesho, ikabidi ni charge simu, simu hata ililala kwa moto. Ile ni ile ukitoa kwa betri hivi na ukitoa kwa stima hivi betri inaenda off.
Inaenda.
Unaona? So nilikuwa nimeomba tu nililala tu nikiwa naomba Mungu tu hii trials isiniache kwa sababu naomba ni join pale Ulinzi. Na Ulinzi pale pia ni timu kubwa. Wanacheza Premier League. Na hii pia ni under 20 inaweza nipatia ile platform ni join ile senior team.
Platform.
Wakati nilienda trials pale, nilirauka asubuhi nikapiga piga, nika stretch vizuri, nikapiga piga warm up ndo nikapanda. Nikaenda juu pale Lanet. Kufika pale Lanet nilipiga trials ma goalkeepers wale.
So umefika hapo kwa gate.
Nilifika pale kwa gate, ikabidi nitoe ile simu yangu nikampigia.
Ikabidi utoe ile simu yako. Mzee, niko hapa mzee.
Jamaa akaniambia si, sasa hiyo time simu haikuwa anashika. Kumbe walikuwa zoezi asubuhi.
Leo kwa gate.
Na mimi niko kwa gate na pale pia security iko tight. Nikaenda nikaelezea pale soja, najua pale ni bunduki ni hivi. Nikaenda nikaelezea soja, naomba nimekuja trials, naomba nifike niingie ndani. Akaniambia nani amekuleta? Nikamwambia ni Phineas wa wasi wa Ulinzi ndio aliniambia nikuje. Aya, ngoja pale. Juu mimi nilijaribu kupigia jamaa hakushika simu.
Kushika.
Akaniambia ningoje. Nikangoja kitu kama 1 hour. Baadaye nikajaribu nikapiga. Kupiga hivi jamaa akashika simu. Kushika simu akanipatia, akaniambia nipatie, upatie huyo soja hiyo simu afanye nini? Tuongee na yeye. Hapo ndo nilipita nikaingia ndani. Soja alikubali.
Okay.
Wakati nilifika pale nilipata wachezaji St Anthony walileta wachezaji. Goalkeepers tulikuwa nao pale, goalkeepers 11.
11.
Wanatengeneza timu.
Ish. Na unataka kati yao 11 unataka ngapi?
Wanataka ma goalkeepers watatu.
We.
Only 3 goalkeepers. Hapo ndo tulipiga tukachange, tukasema nini nini, tuka change vizuri, tuka warm pale, tukaambiwa watu warm nini nini. So unajua pale goalkeepers, unajua wanaangalianga basics ya goalkeepers, goalkeeper trainer anaangalia basics ya goalkeepers. So mimi nilienda pale, mimi nikapiga tu yangu na Phineas pia niliongea nao vizuri, pia waliniona, juu hao ni ma goalkeepers wanaona. So kuna goalkeeper tulikuwa goalkeepers tulikuwa wengi, lakini wengi walikatwa. Wewe ukikatwa unaenda, wewe ukikatwa unaenda, wewe ukikatwa unaenda.
Unaenda. Wanapunguzwa polepole kila siku mtu mmoja anakaa.
Inapunguzwa mpaka tukabaki ma goalkeepers wangapi? Watano. Hao ma goalkeepers watano, watatu tena wataenda, ndio wabaki wangapi? Wawili wataenda, wabaki wangapi sasa?
Watatu.
Watatu. So mimi pia niko hapa. Sasa kuna goalkeeper pia alikuwa mdeadly, anaitwa Gidi. Na kuna mwingine tena alikuwa ametoka St Anthony, lakini mimi namjua. Yeye ndiye alikuwa goalkeeper, first goalkeeper pale akiwa St Anthony. Na mimi si pia nilikuwa Kanga, yeye pia alikuwa St Anthony. Na tushakutana.
Mshaikutana kwa game.
Na St Anthony is a big school.
Sure.
Unaona, najua amejulikana mambo ya sports. Na mimi pia Kanga pia si mbaya, tuling'ang'ana wananitambua.
Wanakutambua.
Unanielewa? Ile mtaa yetu pia ninatambulika pale. So nikasema Mungu nisaidie. Unaona, wawili wanaenda, watatu wanabaki.
Na mko ngapi? Mko tano.
Tushabaki tano sasa. My friend, mimi nilipiga shughuli, nilipiga shughuli. Mmoja akakatwa, tukabaki wanne.
Wanne.
Sasa wanne tena tukang'ang'ana. Sasa wanne ndio wamebaki pale kwa kamp. Mmoja lazima afanyiwe nini?
Akatwe.
Akatwe. Kuna timu ilikuwa inatoka Nairobi. Hii timu ilikuwa inatoka Nairobi ndio sasa ilikuwa trials ya mwisho.
Za mwisho.
Unaona? Ndio sasa tukishachukuliwa tutulie kwa camp, ndio sasa kesho yake jioni tuna travel kwenda Nairobi. Ndio mahali hizo tournaments zilikuwa zinaenda kuchezwa.
Okay.
So mimi niling'ang'ana, niling'ang'ana, tukabaki magolkeepers wangapi? Watatu. Mmoja akatolewa. Sasa kwa hao wenye walikuwa wamebaki watatu, kocha anatafuta first goalkeeper. Ndio hiyo sasa, hiyo timu kutoka Nairobi ndio ilikuwa na tunafanyiwa na trials za mwisho. Haya, team pia ilikuwa na timu mara ngapi? Mara mbili.
Hiyo timu inatoka Nairobi. Imekuja timu A na timu B.
Team A na team B. Sasa mtu mwenye alikuwa anaonekana sasa kwa first goalkeeper ni Gideon Ogweno.
Okay, huyo wa St.
Huyu Gideon Ogweno saa hii ako police.
Anthony. Oh.
Anachezea police. Huyo sasa alikuwa yeye sasa alishamaliza, I think yeye alimaliza Chebusi, lakini alikuwa amekuwa Migori Youth.
Sasa si alitumwa yeye pia akuje. Aya, ule wa St Anthony ndo sasa alikuwa kama second goalkeeper kwa hizi ma trials.
Okay.
Sasa huyu Gideon Ogweno ndo alikuwa ni kama walikuwa wanamuona ni kama juu alikuwa na technique, akipiga hivi, akishika bola anapiga hizo ma technique.
Wanamwamini. Wa 9.
19 nini nini, reaction yake pia ilikuwa sawa. Sasa Gideon Ogweno alikuwa amefanya mistake. Ndio hiyo sasa ilimkata kwa kikosi, yani ilionekana yani ako chini. Kwa sababu najua ile tulikuwa nacheza hizo ma trials bila team kucheza nao. Lakini sasa ili sasa uprove lazima ucheze na team opponent ambapo wao wenyewe walitoka Nairobi.
Nairobi.
Sasa Gideon Ogweno ndiye alianza hiyo game. Watu mimi niko nimetulia pale, ndio sasa Gideon Ogweno ameanza akashika shika.
Wewe uko kwa terrace.
Jamaa wali sasa timu hiyo timu wali, si timu yetu sasa ambapo Gideon Ogweno ndiye alianza. Walipiga shughuli vizuri, walipiga wakapiga bao ngapi? Tatu.
Tatu.
Gideon Ogweno alianza sijui blunder akawekwa bao ya kwanza. Blunder tena ameenda kushika ball, sijui ball imepitia hapa bao. Hiyo ni ya pili. Kocha akasema, "We, hii ni noma." Kocha akakasirika. Akamwambia, "Hey, goalkeeper, ija goal. Change. Nini? Warm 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 uingie." Unaona? Gideon Ogweno unajua ashatolewa timing kwa sababu goalkeeper, yani bao alikuwa anafungwa si ya goalkeeper ku. Ni kama sijui alitensa ama shida ilikuwa wapi.
Kufungwa.
Ule goalkeeper wa St Anthony akaingia.
Ndo. Yomo ushapigwa
Ashapigwa yake tatu, sasa ni 3-3.
tatu.
Ashapigwa yake mbili.
Ni 3-2.
Sasa jamaa wanakomboa. Kocha akasema ni noma. Game bado inaendelea, game bado inaendelea. Gideon Ogweno akatolewa. Huyu goalkeeper akaingia, akacheza, akacheza, akacheza. Yeye ndio alikuwa anakuwa kama second goalkeeper.
Second goalkeeper.
Akacheza, akacheza.
Hiyo second half sasa.
Second half. Sasa first half ndio sasa second half iishe. Yeye pia akabandikwa moja.
3-3.
3-3. Haya, first half ikaisha. Second half kurudi, si bado yeye anaendelea juu ile time ilikuwa kidogo ndio tuende second half. Sasa second half akarudi, akaendelea. Akapinga, kuna foul, mchezaji wetu ali make foul pale karibu na 18. Kumbe jamaa msee amepanga wall vibaya. Eh? Akapanga wall vibaya. Free kick ndani. Bao ni 5. Eh?
Ni 4-2, 4-3.
Ni 4, ni 4-3. Jagol. Kocha akakasirika. Jagol ni nini? Hata huwezi communicate. Sasa unajua mimi na pick hizo mapoint kutoka kwa hizo ma weaknesses zao. Na pick hizo. Kuingia hivi nikamwambia Jagol, hebu ingia. Kwa sababu mimi ya kwanza kocha hakuwa ananiamini. Jagol, hebu ingia. Eh? Ule Phineas unajua mpaka senior team alikuwa pale. Phineas akaniambia mimi nakutambua. Bro, ingia.
Hii ndo chance.
Hiyo ndo chance. Prove.
Enda uprove.
Prove. Unaona? Ndio unajua mimi nilikuwa naonekana kama goalkeeper mwenye maybe ako chini chini. Mimi kuingia, my friend, nilipiga shughuli pale. Unajua mimi hata sasa sitaki ni make blunder yote. Kutoka sitaki ni make blunder. Eh? Napiga shughuli pale, napanga watu wangu ma defenders, nawapanga vizuri, nafanya nini?
Napiga masaves.
Napiga masave pale, corner ball natokea pale nakata hizo ma corner ball nakata nachukua. Hizo reaction naanza. Kocha akachanganyikiwa. Akasema kumbe huyu jamaa tulikuwa tunamuona ako chini lakini ako tunamunderrate bure.
Kamanda rate bure.
Kumbe huyu jamaa ako sawa. Unaona? Mimi nikafanya nikapiga shughuli. Tukafunga bao. Tulipiga jamaa 6. Game ika 6-4.
Wa 6-4. Oh, kufungwa bao.
Sikufungwa, siku concede bao. Na nikaomba Mungu, nikasema Mungu nisaidie. Nimeshukuru Mungu. Sasa hiyo kesho tuna travel usiku, jioni.
Mnaenda wapi sasa?
Tunaenda Nairobi sasa, tournament zinaanza.
Okay.
Unaona hizo ma tournament zinaanza.
Za under 20 sasa.
So mimi sikuwa najua kama mimi naweza anza. Bado nilikuwa najua tu maybe Gideon.
Squad ilitaja.
Squad sasa ishatajwa sasa, hiyo si jioni after hiyo game kikosi katajwa. Kasema Odemba, Gideon na huyu mwingine nimemsahau jina. Nyinyi ndio mtafanya nini? Anaitwa Sami. Nyinyi ndio mtafanya nini? Wao ndio magolkeepers wata travel.
Watatravel.
Alafu wale wachezaji wengine. Si ndio hiyo tukafanya fanya usafi after hiyo, tukafanya fanya usafi, mimi na focus tu hii game ya kesho. Tuna travel ndio hiyo.
Akili iko kwa game tu.
Akili iko pale kwa hizo ma tournament.
Lazima uprove tena.
Lazima sasa tu prove. Sasa kufika pale mimi mind zangu zote zilikuwa kwa game. Kufika pale tulikuwa tunaenda kucheza South B.
Mlikuwa mnaenda kucheza wapi?
Hizo ma tournament zilikuwa zinachezwa pale Afra na Nyayo.
Police Sacco. Okay.
Unajua nilikuwa na tournament za hizi ma under 20 za hizi matimu.
Oh.
So zilikuwa zinachezwa different places, hizo ma pitch.
Places.
So sisi but tulibase pale South C.
Okay.
Pale highway, I think highway school pale, ile secondary ya highway. Hapo ndo I think hapo ndo tulibase, ndo tulicamp. Kufika pale si kawaida tuko camp. So mimi sasa kwa camp usiku ndo Phineas akanipigia, akaniambia, "Wewe kwa rada, wewe ndo unaanza game, so focus."
Yeye alikuwa assistant coach.
Ye ni goalkeeper, wao amebaki pia walikuwa na game zao za league inaendelea.
Kuna vile tu akona anajua connection.
So kuna venye aliniambia, "Wewe ndo unaanza game, so be focus. Mimi nakutambua."
Hapo umepata simu ama uko na ile simu yako fulani?
Nilikuwa tu na ile simu yangu sasa, najua ni kwa simu tu pale umeangalia mahali unazana, nilikuwa na kachaja sasa. Nimeweka tu hapo.
Eh?
Nimeweka tu hapo. Ndio akaniambia, "Wewe unaanza game, so kwa ready." So kesho yake asubuhi timu ya kwanza ilikuwa inafaa tuende tucheze na Sony. Hiyo ndio fixture ilikuwa inasema tucheze na Sony Sugar. Na Sony mimi si nimetoka huko Sony, wananijua.
Wanakujua ni wao ni watu wa home.
Wananijua na pia walienda wakanitupa.
Eh.
So nikasema kama ni Sony mimi pia niwafanye nini? Lazima niwaprovie. Unaona? Niko Ulinzi.
Hakuna rahisi. Tuko job.
Hakuna rahisi. Hakuna rahisi. Ah, so unajua time imefika, mi kwanza asubuhi nilifocus na hiyo game, nikasema maybe mimi ndo naanza. Game ilikuwa inacheza tunaenda kucheza Camp Toyoyo. Asubuhi nikaamka vizuri, nikawacha jamaa wakiwa bado wanafanya nini, wanalala. Mimi nikaenda asubuhi nika warm vizuri. Si ndio hiyo sasa tuanze safari ya saa ngapi? Saa 4. Ile jam jam ya Nairobi si tupate.
Game ilikuwa saa ngapi?
Game ilikuwa saa 7.
Okay.
Saa 7 pale Camp Toyoyo.
Na nyinyi mlikuwa mmekamp wapi?
Si tulikuwa tumekam South C.
Okay.
So tukaamka asubuhi after mimi kutoka pale warm up nini nini, nikaenda pale tukakunywa chai, tukajitayarisha, tukajipanga tuende pale game. Kufika pale kikosi kapangwa. Pangwa, mimi ndo Odemba, wewe ndo utaanza game. Wewe ndo utaanza game. My friend, nilipiga shughuli. Shughuli, shughuli. So second keeper wangu sasa ilikuwa ni Gidi, ni nani? Ni Gidi. Nilipiga shughuli, tukapiga Sony ngapi?
Tatu. Homeboys.
Tatu.
Wajamaa home.
Jamaa home, tukapiga Sony tatu. Game ikanini. Na hiyo kwa hiyo game Madhe alipass, mtu mwenye mama mwenye alikuwa nimeishi naye sasa.
Oh, huyo saa auntie yako.
Sister mamangu sasa.
Ah.
Auntie yangu sasa alipass.
Iza, iza, iza.
Unaona? So kwanza the same same day tukiwa tuna travel Nairobi ndo nikipiga nikaambiwa Madhe amefanya nini?
The same same day mko mcheza? Amepass.
Amepass.
Okay.
Unaona? Sasa kwenda pale unajua sasa mkicheza mna rest siku moja, siku mbili mnacheza game ya pili.
Yeah.
Na hiyo sasa game ya pili, game ya tatu ndo Madhe sasa alikuwa anatolewa. Juu unajua sasa pale pia alipass na haifai akae sana.
Yeah.
So venye shughuli ilipigiwa pigwa nini nini, Madhe akafanyiwa nini, akaorganiziwa aende ashuke. So mimi game ya pili haikunipata.
Ukabidi umeenda.
Na game ya pili ilikuwa na Bandari.
Oh.
Ikabidi ni travel nifanye nini?
Uende mazishi.
Niende mazishi ya nyumbani. So kwenda nyumbani mazishi, game sasa mimi siko. Sasa Gidi ndio first keeper na second keeper atakuwa Sami.
Okay.
Kwa hiyo tu the same time hiyo tournament. So mimi nikakimbia nikaenda nyumbani after hii game kumaliza na Sony. Game ya pili sikukua, ilikuwa Bandari. Bandari walitupiga. Na mistake ilitokea kwa goalkeeper. Unaelewa?
Ah.
So baada ya Madhe kuzikwa, kocha akanipigia akaniambia, "Rudi wapi? Rudi Nairobi, tunakutumia.
Rudi Nairobi.
Si Madhe mshazika Madhe, hakuna haja ukae hapo. Tunafanya nini?
Na kutumia transport.
Tunakutumia, alafu unajua wale ni wanajeshi.
Eh.
Wajui mambo ya sijui nini, mambo ya kifo nini nini, wanachukua tu normal.
Eh. Eh.
Madhe amezikwa, so rudi." Mimi kufanya nikarudi. Kurudi nikarudi jioni, nikapanda gari jioni baada ya madhe kuzikwa. Nikapanda gari the same same day madhe kuzikwa, nikapanda gari.
The same same day.
Nikaenda wapi? Nikaenda Nakuru, nikaenda Nairobi. Kufika Nairobi, nilifika Nairobi asubuhi. Asubuhi saa 10 na saa 11. Nikachukua gari moja kwa moja pale stage, nikachukua gari moja kwa moja mpaka South C. I think South C. Kufika pale kwa camp nikajoin wachezaji wenzangu. Kocha akaniambia, "Umeoga?" Nikamwambia, "Coach, wacha basi ni wacha fatigue iko juu sija, unajua magari kutoka huko all the way from Nyanza Nairobi, unaona hiyo distance.
Fatigue, uko na fatigue ya travel.
Fatigue iko, nimekaa kwa gari nimechoka nini." Kufika pale nikaambiwa, "Bro, Itabidi uoge. Ingia pale uoge, alafu kunywe chai. Hiyo sasa ni saa 12 asubuhi asubuhi.
Saa 12, eh.
Tena tunatoka tunaenda wapi sasa? Game sasa haikuwa nini pale, game ilikuwa Ruaraka.
Okay.
Unaona?
Ile konja ya Tusker.
Hiyo kiwanja Tusker. Tunaenda kukutana na timu gani? Na Ushuru. Unaelewa? Ndio hiyo ndio
Hiyo time iko na Kenyatta. Iko na coach Kenyatta Ushuru hiyo time.
Ushuru ilikuwa na coach Kenyatta.
Okay.
Ndio sasa tukaenda. Kwenda pale asubuhi, tulitoka asubuhi kwa sababu ya jam. Kufika pale game ilikuwa saa 4, saa 4 saa 5 hapo. Tukaenda pale. Sasa kikosi sinapangwa. Niko ndani pale kwa gari basi pale. Kikosi mimi nilikuwa najua maybe kuna goalkeeper fulani aliumia, sasa mimi nitakuwa kama second keeper, mmoja ashike.
Aanze.
Kufika pale nikaulizwa, Odemba, Madhe amezikwa vizuri? Nikasema Madhe amezikwa vizuri. Haya sawa. We sahau ya nyumbani. Sasa tunataka ufocus hapa nyumbani. Ufocus na hii game.
Piga shughuli.
So Odemba utaanza hapo post, mpaka nikashtuka.
Na ndio umekaa umefika asubuhi.
Na ndo nimefika asubuhi bwana, sijalala.
Eh.
Odemba utaanza hapo, alafu hivyo hivyo akapanga kikosi. Ai, mpaka nikasema nitamake. Nasikia tu usingizi. Sasa nikaenda ikafika pale, tukafika pale kuwarm. Yani mpaka nasikia tu usingizi, naenda naosha uso.
Sawa.
Bro, yani nilipiga hiyo shughuli. Pia nilicheza vizuri.
Biashara.
Tukawapiga Ushuru, na Ushuru pia ilikuwa yani tough team.
Naikumbuka hiyo time hata financial walikuwa poa sana.
Walikuwa vizuri. Tulipiga Ushuru 4
4-0.
4-2.
Okay.
Unaona? 4-2. Hivyo ndo tulipiga Ushuru. Piga Ushuru hapo sasa tumeingia quarters. Quarters next game tulikuwa tunaenda kucheza na City Stars.
Okay na.
Wapi? Pale tena hapo nini? Hapo tena Kamtoyoyo. Kamtoyoyo pia tuka hivyo tukapiga Ushuru. Nini tukapiga City Stars bao 3.
City Stars.
Unaona? Hiyo sasa kesho yake sasa. Tukapiga City Stars bao 3.
Hapo mlikuwa na kina Magige.
Na tukiwa Magigi hakuwa, tulikuwa na City. I think City, huyu City unamkumbuka, wakina Salim, wakina Shambi, Shambi sasa ni mwanajeshi, wakina Vini, Shambi ndo alikuwa captain wetu, wakina Vini.
Eh, City ule offensive. Ah.
So tulipiga vizuri City Stars tukamalizana nao. Sasa hiyo ilikuwa City Stars tuliwapiga, hiyo ni semi sasa.
Ah.
Sasa City Stars ilikuwa hiyo ni quarters. Semis tulienda tukapiga na Gor.
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Senior team ama under 20?
Under 22 na walikuwa vizuri.
Okay.
Unapata wale ma senior team pia kuna wengine walikuwa wamekuwa 20, under 20 nini wajafika playing time, lakini kwa under 20 walijoin wakina Nondi, unaona.
Wale hawajapata play time.
So hapo tulipiga na Gor pale City Stars. Nini pale Machakos Stadium. Ndio mahali tulicheza na Gor.
Hiyo ni semi sasa.
Hiyo ni semi sasa.
Ulinzi vs Gor.
Ulinzi versus Gor. Na tukaambiwa na coach hii game itakuwa live.
Kenya wani uko kwa goli.
So lazima game itakuwa live.
Wow.
So lazima pia kama uko na girlfriend, pigia girlfriend wako, pigia madhe. Kama una girlfriend, pigia madhe, wazazi waende wa watch. Hiyo time ilikuwa hiyo Super Sport, waende wa watch hiyo game.
Eh, okay. Bado kuna ile simu fulani iko tu bado.
Niko tu na ile simu, unajua niko na ile tu simu.
Ah, eh. Na una girlfriend kweli na ile simu?
Hiyo nilikuwa na girlfriend hiyo enzi pia alikuwa shuleni.
Okay. Itabidi umvutie akucheki.
Ikabidi nimpigie sister yangu pia nikampigia, unajua hao ndio maybe wenye walikuwa karibu na mimi.
Ah.
Na unajua pia ukiwa nyumbani pale wale pia wanafuatilia ball. So akasema leo ni Gor versus Ulinzi. Na pia gazeti pia ilikuwa inasema nini nini, tunatoka kwa gazeti. Ilikuwa raha. Kaenda pale Gor. Gor, game ya Gor kusema ukweli tulitense.
Gor Mahia, Kogalo.
Kwa sababu wewe unaelewa Kogalo Gor Mahia. Wewe unaelewa mafans wao wote. Na venye wanafuatanga ile senior team na venye walifuata junior team yao.
Eh. Okay.
Pale Machakos sijawahi cheza na crowd kwa sababu yani kiwanja ilijaa, ukiangalia hivi crowd unatusiwa, unafanyiwa nini, wewe goalkeeper tutafanya nini?
Hujaicheza na crowd before?
Yani mafans pale ilikubali, mafans walijaa.
Okay.
Tukaanza pale tukaua vizuri game tukacheza. Within 1 minute game imeanza hivi. 1 minute kufika hata 2 minutes nishawekwa.
Ushawekwa bao.
Nishawekwa bao 1-0 my friend, kwa sababu kuna game ball ilitokea lakini nilicalculate vibaya, ililetwa hivi na venye Francis Onyiso ndio alikuwa goalkeeper tena yetu tukiwa pale camp, so alikuwa najaribu kufuatilia vitu alikuwa anasema, lakini nilicalculate vibaya.
1-0. Eh. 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 Eh.
Kutoka hivi mimi nimetokea ball, jamaa akapiga head hivi.
Akaipiga head.
Sasa kupiga head bao ikaingia, wakasele.
Kwa net.
Na timu yetu pia tulikuwa na ile spirit, yani ile yani Tulikuwa tunajituma.
Tuiendee, tuiendee, tuiendee.
Lazima lazima hapa, lazima hii ni yetu. Kidogo hivi pia tukakomboa 1-1.
1-1.
Tulikuwa na strikers wa deadly, alikuwa Mwangi hapo, tulikuwa na City pia, huyo City Mwangi, huyo Mwangi na anaitwa City na Mwangi pia.
Huyo offensive.
Huyu Mwangi pia alikuwa Kakamega High.
Okay.
Mwangi pia alikuwa vizuri. So tukatoka game ilikuwa 1-1. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana, tukaongeza bao,
Kakuwa 2-1.
ikakuwa 2-1. 2-1. Huyo City alifunga katikati ya grao. Goalkeeper wa Gor sijui alitoka aje, alikuwa mbele pale kwa area 18, pale ile line 18.
What? Dupo.
Akaona tu venye goalkeeper akasimama. Alituma hivyo hivyo, ikakuwa bao.
Bao.
Piga bao tena tukaongeza ingine, wakaongeza.
Wow. Na mashabiki?
Mashabiki sasa, unajua ni kelele mara ni unajua sasa mashabiki wa Gor walikuwa wengi kushinda mashabiki wetu. But tulijituma hivyo. Tulipiga Gor by the way, game ikaisha 3-2. Hivyo ndo game iliisha na tunashukuru Mungu tulifika final.
Final mnakutana naye?
Final tulikuwa naenda kucheza na Kakamega Homeboyz.
Okay.
Sasa hiyo final ilichezwa wapi? Ilichezwa pale hii kiwanja ya Nyayo. Na hiyo Nyayo pia Ulinzi senior team walikuwa na Muhoroni Youth. Muhoroni Youth ambapo ilikuwa senior team Muhoroni.
Walikuwa sasa after nyinyi wao ndo wanacheza.
Walikuwa wanacheza pia ni super tournament yao ya Super 8, ile ya Super 8 tournament.
Okay. Okay.
So walikuwa na tournament yao. So after sisi ndo walikuwa wanacheza nyuma yetu.
Okay.
Hapo nini?
Finali ndo hii.
Hapo finali ndio hiyo. Tulicheza vizuri, tuling'ang'ana tuling'ang'ana kidogo hivi, mtu wetu akapewa nini, akapewa red, anaitwa Owuor. Owuor alipewa red, tukabaki watu 10. Tulitafuta ilipata kama alipewa red tukiwa 1-1. Game ilisha 1-1 na tulikuwa less na mtu mmoja. So venye Owuor alipewa red card akakuwa nje, so tuko 10. Game ilienda mpaka extra time. My friend, tulijaribu tulijaribu mpaka tukaenda penalty. Game ilisha hivyo 1-1, tukaenda penalty.
Na mkiwa lesi hapo. Mlikuwa na coach nani?
Tukiwa less, tulikuwa na coach Ogot.
Okay.
I think anaitwa Martin Ogot, alafu assistant coach alikuwa Lawrence Owino, former Ulinzi player.
Okay. Okay.
Yeye ndo alikuwa assistant coach.
Mmeenda penalties.
Tumeenda penalty. Penalty penalty.
Sasa unajua penalty sana ni bahati nasibu, ni kipa au kwa timu?